Alama tatu muhimu kanda ya Ziwa. Kagera Sugar aliondoka na alama tatu, mchezo wa pili mnyama Simba anaondoka na alama tatu. Karibu tupate tathmini ya kiufundi kabisa kutoka kwa mbukuzi wa soka Hamisi Kabwe. Kwema ndugu yangu Kabwe?
Kwema Ngwale, mambo yanaendaje mzee wangu?
Safi, kwa vizuri.
Fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah.
Bwana mnyama bado anaendelea kukusanya alama kanda ya Ziwa. Mchezo wa pili huo.
Kabisa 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 kabisa. Usipompongeza mnyama utakuwa una lako jambo,
Usipompongeza mnyama?
utakuwa una lako jambo, kwa sababu ukweli ni kwamba mnyama amenyoosha sana hizi mechi mbili. Unajua kama kuna kipindi ambacho nafikiri Simba wanafanya vizuri na katika kipindi kigumu, basi ni kipindi hichi. Kaka, ujue mechi mbili kadi nyekundu, dakika 45 mnacheza pungufu, sio masihara, alafu wachezaji muhimu, sio masihara eh?
Sio masiara, sio
Alafu mechi zenyewe ziko wapi? Kanda ya Ziwa, mikoani.
kanda ya Ziwa.
Ratiba ngumu, lakini Simba wanaendelea kuilainisha taratibu, kwa sababu kama Simba watafanikiwa kuchukua alama zingine tatu mbele ya Singida Black Stars, ina maana watakuwa wamechukua alama sita za ugenini.
Taratibu.
Can you imagine? Alama tisa, eti sita. Alama tisa. Can you imagine? It's not easy. Kwa kama wewe hautochukulia kwamba ni kitu kikubwa, utakuwa una lako jambo. Sijui la vizuri. Kwa namna ambavyo mechi ilivyokuwa leo, mimi nilitegemea mnyama anaweza kashinda hata magoli matano, sita, manne ikibidi. Sijui la vizuri eh? Kwa sababu leo niliona kitu tofauti kabisa na nilichokiona kwenye mechi ya Kagera Sugar. Kwanza kwenye mechi ya Kagera Sugar ulikuwa ukiwaangalia Simba ni kama vile timu ambayo ilikuwa imebebeshwa mawe. Yaani wachezaji walikuwa kama vile wamebebeshwa mawe miguuni. Kuna muda walikuwa wazito, hawafanyi pressing. Umeona ile spidi kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana ya pace ya mchezo ilikuwa ndogo sana.
Ilikuwa ndogo sana.
Lakini leo kama ulifuatilia vizuri, Pamba Jiji walikuwa wanaenda kunywa kikombe cha moto sana leo. Cha moto mno, kilikuwa kinaenda kuwaunguza ulimi. Kwa namna ambavyo Simba walivyokuwa na anashambulia mwanzo mwisho. Simba alikuwa anautaka mchezo kasi, huku Libasse Gueye kawaka, huku Anicet Oura kawaka. Kaka, unajua kuna muda mpaka najiuliza hivi watu wako serious kabisa kwamba wanasema Simba haina uwezo au wanajifanyisha au ni masiara?
Kuna watu wanasema hivyo bwana.
Yaani kaka, yani una Libasse Gueye winga, una Anicet Oura winga, alafu mtu anakuambia eti una timu ya kawaida. How? Yaani nishawishi basi. Nishawishi hiyo Simba ya kawaida ni ipi? Yaani Libasse Gueye, Anicet Oura, kwa sababu hawajawafunga Yanga. Kwa sababu hawajawafunga Yanga. Haiwezekani bro. Football haiko hivyo, na ndio maana unakuta sometimes Simba anaweza kafungwa na Dodoma Jiji, Yanga anaweza kafungwa na KMC, inakuwa ni timu mbovu.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Inakuwa sio timu mbovu. Ndicho ambacho Simba walichukua na make statement leo dhidi ya Pamba Jiji. First half ulikuwa ukiangalia kocha Steve Barker alivyoingia, unaona kabisa alikuwa anaitaka mechi muda wote, anataka kuattack, kushambulia, na ndio maana hakuanza na kiungo mkabaji asilia. Alianza na Ibrahim Jabal kama central midfielder, central attacking midfielder, akaanza na Neo Maema kama deep lying playmaker. Umeona maeneo hayo mawili? Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba anauchukua mchezo kuanzia katikati mwa uwanja, lakini pembeni mwa uwanja kwenye flanks ambapo ndio ambapo Simba huwa anashambulia sana, yuko Libasse Gueye, X Factor, mashine ya mpira, bilioni 10 nimepandisha. Sio vizuri eh?
Thamani ya Libasse?
Bilioni 10 thamani ya Libasse Gueye. Expensive wing, hakuna winga ambaye kiukweli kwenye ligi yetu kwa sasa yupo katika kiwango bora kumzidi Libasse Gueye. Hakuna. Hiyo ni debate kabisa ambayo kiuhalisia wewe unatakiwa uje na facts. Nafikiri mechi mbili ile ya Chama sijui ni assist, sijui sio assist, lakini mimi nitaiweka kama pending, alafu watu watatusaidia. Tuseme mechi mbili assist tatu. Na kama isingekuwa Ibrahim Jabar kuondolewa kwenye mchezo wa leo kwa kadi nyekundu, kwa kiwango alichokuwa nacho leo Libasse Gueye, pengine alikuwa anaondoka na assist nyingine hata tatu au mbili ama na goli. Sio vizuri. Alafu huku Anicet Oura. Anicet Oura ambaye leo pia alikuwa katika kiwango bora mno. Unajua hapa katikati kuna eneo unaona Alikuwa kama vile ameshuka fulani, fomu yake ilikuwa imepotea hivi, lakini leo unaona alikuwa amerudi. Kwa hiyo walichokuwa nakifanya Simba ni kushambulia mapana ya uwanja, lakini vile vile wana mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala. Kibisawala ambaye ukiangalia ni anacheza kama force number 9. Force number 9 ambaye muda mwingi anakuja kuibia ndani. Sio vizuri eh? Lengo na madhumuni ni kuwatoa wale mabeki wakati ili kuacha space nyuma ambapo inashambuliwa na Libasse Gueye, Anicet Oura. Lakini wakati huo nilichoona leo mwalimu alichokipatia zaidi ni kuwaruhusu Simba kucheza cross, kupiga cross zile. Sio vizuri? Cha tatu ambacho ni bora zaidi Simba wanafanya ni kwenye kutumia mipira iliyokufa, set pieces. Mechi ya Kagera Sugar walifunga goli la kona, mechi ya leo pia Simba wamefunga goli la nini? La kona. Ina maana Simba kwenye set pieces ni timu hatari sana, unapaswa kuwa nayo makini. Sijui mna vizuri?
Sawa sawa.
Waliuchukua mchezo. Pamba Jiji sikuona kitu cha ziada. Unajua Pamba Jiji wameondoka wachezaji wao bora wengi. Ikiwemo Matthew Tegisi Momanyi kwenye eneo la ushambuliaji. Licha ya kwamba bado Yonta Camara yupo, wamemuongeza Osman Diomande kwa mkopo akitokea kwenye klabu ya Nandi ya Singida Black Stars. Lakini kama itoshi Samuel Antwi sijamuona. Sijui vizuri eh? Mwashinga ameenda Singida Black Stars. At least Zabona Mayombya ambaye leo alikuwa mchezaji hatari sana kwa upande wa Pamba Jiji. Amewasumbua sana Simba. Sijui bila vizuri eh? Sikuona wachezaji wengine ambao walikuwa ni hatari mbele ya Simba Sports Club. Na kibaya zaidi nilikuwa naiangalia Pamba Jiji iliingia na mindset ya msimu uliopita kwamba Simba tuliwaweza, ngoja kuna muda tutoke tu tukashambulie. Nafikiri yale alikuwa ni maafa bro.
Yalikuwa ni maafa.
Kipindi cha kwanza Simba alikuwa anaondoka sio chini ya chuma tatu. Can you imagine? Sio chini ya chuma hizi, chuma tatu.
Chuma tatu.
Lakini Ibrahim Jabbar nafikiri ndo alikuja kubadilisha kabisa taswira ya mchezo. Na mechi ikabadilika kabisa, game plan ikabadilika kabisa ya mwalimu nani Steve Barker. Sio vizuri eh? Ikabidi sasa aishushe timu chini. Lakini pamoja na kwamba Simba walijaribu kushuka chini zaidi kwa sababu ya kuziba lile gap la mtu mmoja, ulikuwa unaona wakitoka kwa counter attack kwa sababu wana watu wenye speed, wana ufundi mwingi mguuni, wana uwezo kukaa na mpira, ulikuwa unaona ni hatari Simba. Simba wamekosa magoli kama mawili, walikuwa wanaenda kuiua tena mechi. Goli la Anicet Oura ambapo golikipa alicheza, umeona Jora, lakini nafikiri lingine ilikuwa ni Keletso Mahala, kuna nafasi aliipata akateleza. Sio vizuri? Ilikuwa chuma. Mimi nakuhakikisha kama kungekuwa kuna utulivu. Kwa binafsi leo Simba Sports Club ukiangalia kwa mchezo mzima waliperform katika kiwango kizuri sana. Na hata alipotolewa Ibrahim Jabbar kwa kadi nyekundu, bado Simba Sports Club kwenye eneo la kucheza kama timu, tunarudi kuzuia, tunashambulia kama timu, walikuwa bora sana ile leo. Muangalie Chama alikuwa anarudi, wanakaba, umeona eh? Baadaye mwalimu alivyomuingiza Keletso Makgalwa, alivyomuingiza pia Dumbia, wote walikuwa wanarudi kwa ajili ya kufanya nini? Ya kukaba na kulinda yale magoli mawili ambayo walifanya nini? Waliyopata. Kwa hiyo binafsi Simba walikuwa katika kiwango kizuri sana na wamestahili kushinda mchezo wa leo.
Mchezo wa pili mnyama Simba anaondoka na kadi nyekundu. Ukiwasikiliza mashabiki wa Simba kwa sasa, football video support wao ni kama bado hawajaielewa elewa.
Wanapaswa kuielewa. Si umeona na raha ya ushindi, raha ya ushindi. Ushinde ushindi halali. Ushindi usiokuwa na makando kando. Ushindi usiokuwa na lawama. Simba Sports Club mechi zote mbili wanashinda ushindi mzuri, halali, hauna makando kando, hakuna kelele, hawajisikii raha. Of course unaona wana struggle kwa sababu kweli kuna eneo Duchu, Jabari wamegharimu. Kwa mfano kama Jabari leo ile foul aliocheza na akapigwa kadi nyekundu, ule ni utoto. Hakustahili kufanya vile kwa sababu siku nyingine unaigharimu timu, timu ishaikamata mechi, mechi imeshakubali. Alafu unaenda kufanya utoto kama ule na unajua kabisa kwamba kuna VS, video support. Ina maana kuna eneo ulipoteza concentration. Sasa ukiwa mchezaji mkubwa unapaswa sometimes kuwa muda wote umeconcentrate kwenye mchezo na kujua umuhimu wako. Sasa Ibrahim Jabbar Kama mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri, umeona watu wameanza kumsifia, licha kwamba kuna watu pia tunafahamu ubora wake muda mrefu. Anapaswa kujua umuhimu wake kwenye klabu ya Simba na kujua kwamba makosa yoyote atakayoyafanya kwenye mchezo na kuifanya Simba Sports Club kuwa pungufu, anawagharimu. Kwa hiyo aliwagharimu Simba. Leo hii kama wangekuwa Simba wanakutana na timu ngumu, timu nzuri, timu ya maana, Simba Sports Club mechi ilikuwa ngumu, wangeenda kupata hata sare.
Yeah, kweli.
Sibula vizuri.
Sure.
Ni kwa sababu Kagera Sugar, Pamba Jiji wameshindwa kutumia udhaifu wa Simba Sports Club kuwa na upungufu wa mchezaji huyu mmoja.
Mmoja.
Sibula vizuri. Lakini siku nyingine, kwa mfano unaenda kucheza na Singida Black Stars.
Yeah.
Si maana yake?
Kaigharimu sana Simba.
Haya, unaenda kucheza na Singida Black Stars ambao wana wachezaji wengi wazuri. Alafu unapigwa kadi nyekundu, watakuacha Singida? Singida watakuacha ndugu yangu?
Hawezi.
Hawezi kukuacha. Kwa hiyo kuna eneo wachezaji lazima wajue kwamba sasa hivi kuna VS. Utoto wote utakaoufanya umeenda na maji. Na bahati nzuri VS haiangalii wewe ni Simba, wewe ni nani. VS inaangalia usahihi wa matukio. Sio vizuri eh? Kwa kuna eneo Ibrahim Jabari amewakosea sana mashabiki wa Simba leo. Leo amewakosea mno, na kama kungekuwa kuna uwezekano, yani ile baada ya kufungiwa baadhi ya mechi naona anakatwa na mshahara kidogo, ili siku nyingine ajue kwamba hichi nilichokifanya kinaweza kikaigharimu timu na mwisho wa siku timu ikapoteza matokeo.
Ajue. Nimeona umemzungumzia Ibrahim Jabbar, pengine kukosekana kwake kwenye michezo inayofuata, ukizingatia mchezo unaofuata wa Singida Black Stars, mnyama anakwenda kuathirika.
Hapana. Hapana. Umemwona Neo Maema?
Yeah.
Umemwona vizuri Neo Maema? Ibrahim Jabari ni mchezaji mzuri sana. Mimi namkubali. Na ameongeza kitu kikubwa. Fundi mguuni, anakaba, sio vizuri eh? Uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi. Hiyo ni character ambayo anaweza akaihudumu vizuri sana Neo Maema. Hivi umemwona Neo Maema leo? Watu wamemuona vizuri Neo Maema, kaishaanza kugain momentum. Unajua Neo Maema kamaliza msimu uliopita akiwa wa moto sana.
Yeah, sure.
Akawa amechelewa kuingia kwenye timu. Pre-season akaikuta katikati. Lakini pre-season yenyewe tunaona ile ni ya kuungaunga. Leo kama ulikuwa unamwangalia ni kama vile ameanza kugain ile momentum. Neo Maema akiwa katika kiwango bora, mwekee Yusuf Kagoma tu pale katikati atapafanya vibaya. Trust me. Akili, pasa mzuri, skills, alafu ana uzoefu wa kutosha. Mechi ikiwa ngumu anajua afanye nini ili kuweza kusaidia kiungo ili kuweza kukitawala na kuweza kufanya vizuri. Si mla vizuri. Lakini pia si yuko Enos Loemba. Enos Loemba ni mtamu na mzuri zaidi akicheza kwenye eneo la kiungo. Sijawahi kukubaliana kabisa na Steve Barker. Enos Loemba ni wa kucheza force number 9. Sijawahi na sijawahi kuona huo ubora wa Enos Loemba. Si mla vizuri? Ili uone ubora wa Enos Loemba, mchezeshe pacha na moja kati ya midfielder. Ni box to box midfielder mzuri mno, trust me. Atakupa kitu bora zaidi. Kwa hiyo kitakachowasaidia Simba Sports Club ni upana wa kikosi chao. Yaani kukosekana kwa Ibrahim Jabal, yupo Enos Loemba, labda Neo Maema aumie. Lakini kama Neo Maema yupo, Yusuf Kagoma na Kevin Nashon kwenye eneo la kiungo, kitu gani ambacho wanaweza wakakimisi? Hawawezi kumisi chochote, ila kwa sababu ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye tayari alikuwa ashaanza kuingia kwenye kikosi. Yes, of course, ni mchezaji muhimu. Huwezi kuacha kuzungumzia umuhimu wake. Sijui unaelewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo mimi sioni kama Simba Sports Club watakuwa na pengo, kwa sababu tayari kuna mtu ambaye ashacheza msimu uliopita, ana uzoefu, Enos Loemba, na ana uwezo wa kukupa kitu bora tena zaidi. Sijui vizuri. Na watu wataona kama atapata nafasi mechi ya Singida Black Stars, kama atapata nafasi, kwa sababu kwanza amekaa, amepumzika, atakuwa fresh, atakuwa na hamu ya kucheza kwenye huo mchezo wa Singida Black Stars. Simuona kakaa kule juu, nafikiri anafurahia vile, anatamani sana kuingia kupata dakika za kucheza. Obvious akiingia atatoa kitu bora zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri tusubirie tuone, lakini mimi naamini Enos Loemba anaweza akaja akakaa nafasi ambayo anacheza Jabbar kwenye eneo la kiungo na akatoa kitu bora sana.
Sawa sawa bwana, teka la boli.
Ibrahim Doumbia. Yes.
Mchezaji wako huyo bwana.
Mimi namkubali sana tu. Mimi nafikiri bado anakutana na upepo mbaya. Tena kwa mfano isivyokuwa bahati, mechi iliyopita alianza Kabla hajaonyesha kiwango kizuri na nini, mwalimu akamfanyia sababu, si ndio maana yake?
Yeah.
Alikosa na goli. Leo anaingia kipindi cha pili, tayari Simba wana nyekundu. Sijui wala vizuri. Tayari Simba wana nini? Wana nyekundu. Lakini nakuhakikishia Ibrahim Doumbia kama angeingia Simba wako sawa sawa. Na leo jinsi ambavyo Simba walikuwa wanaitaka ile mechi, trust me, Ibrahim Doumbia alikuwa anafunga leo. Yaani leo kama yule Ibrahim Jabar asingepewa kadi nyekundu, Simba wakaendelea kuwa vile vile sawa sawa, wachezaji 11. Kwa jinsi ambavyo leo Simba walivyokuwa wanaitaka mechi, walivyokuwa wanacheza kwa speed, unaona wamerelax leo. Trust me, Ibrahim Doumbia alikuwa anaenda kufunga goli leo na kuhakikishia. Leo Simba walikuwa wanashinda sio chini ya goals 4 mpaka 5, nakwambia kwa jinsi ambavyo Simba walivyouanza ule mchezo wa leo. Ibrahim Jabar mimi nakwambia kawaua sana Simba leo hii. Trust me.
Nimeona kuna baadhi ya watu wanalalamika ile kichwa aliyoipiga nje.
Of course sasa msubi kati ya yeye Ibrahim Doumbia na Anicet Oura ambaye aliwekewa na Keletso Makgalwa pasi nzuri sana, akakutana na golikipa hivi. Nani alikosa nafasi ya wazi? Hiyo ni kasumba tu ya kutaka kumlaumu tu. Yaani unajua sometimes unajua watu wakishakutengenezea picha mbaya, kuna muda hata ufanye kitu kidogo tu, hata ukikosea kidogo tu, watu watakusema. Ndio ambacho kilichotokea kwa Doumbia. Doumbia hata akikimbia, hata akiteleza, watu lazima wamseme.
Wanakwambia hata kama ni bahati mbaya.
Doumbia hata akitema mate tu watasema mbona katema mate vibaya. Doumbia hata akinuna watasema mbona kanuna uwanjani. Chezaji gani linanuna hili? Sisi Manchester United kulikuwa kuna mchezaji mmoja anaitwa Marouane Fellaini. Fellaini kuna muda Manchester United tulimkataa kiasi ambacho hata akifanya kitu chochote tunaona ni kibaya. Kuna kipindi fulani Harry Maguire kuna muda hata kosa kalifanya labda David De Gea au kafanya mtu mwingine, sisi tunaanza kumlaumu Harry Maguire. Si mna vizuri? Lakini baadaye alipokuja kukaa sawa akaonekana kuwa mchezaji muhimu. Leo hii ni moja kati ya mabeki ambao tunawatumainia sana kwenye klabu yetu. Kwa hiyo mimi naamini ni muda.
Muda tu.
Yes, na hali aliyokuwa nayo hivi sasa, confidence imepotea, bado hajafunga. Na Simba hivyo wanavyopitia wakati mgumu, kupigwa kadi nyekundu, nafikiri ndio maana anakutana na hiyo hali. Si mna vizuri eh? Namuonea huruma sana. Namuonea huruma sana kwa sababu amekutana, ameingia katika wakati mgumu na wakati ambao kiuhalisia kila atakachokigusa kinaonekana kibaya. Yaani kuna muda ukiwa binadamu wa namna hiyo inaumiza sana. Yaani ukiwa binadamu afu ikikuta situation ya namna hiyo kwenye maisha inaumiza sana. Si mna vizuri? Kwa hiyo namuonea huruma binafsi. Namuonea huruma, na hiyo inaweza pia ikasababisha asiendelee kuwepo wapi? Kuwepo Simba. Si mna vizuri eh? Kama hatakuja kukaa sawa. Yes, huo ndio uhalisia. Kwa hiyo na kama isipotokea kwamba hakufanya vizuri na asipobaki Simba, aende zake akatafute maisha sehemu nyingine, sio lazima. Kwa sababu sometimes unaweza ukang'ang'ania sehemu au ukaenda sehemu ikawa sio riziki yako. Inawezekana Simba sio riziki yake.
Sawa, nataka tumalize na Kasali bwana, hakuwepo mchezo huu wa leo, hajafanikiwa kuwepo. Performance ya Hussein Abel vipi?
Kuna wachezaji wawili leo tusipowazungumzia, tutakuwa tunaukosea mchezo wa mpira wa miguu. Wa kwanza ni Hussein Abel. Hussein Abel, unajua tangia mashindano ya CECAFA Kagame Cup yameanza kule, unajua alikuwa anapata nafasi yeye. Kama kuna kitu ambacho kilimtengenezea confidence Hussein Abel, yalikuwa ni mashindano ya CECAFA. Kwa sababu muda mwingi ndio alikuwa anadaka yeye. Ile ilimuongezea kujiamini, ilimuongezea kuamini kwamba kocha ananikubali. Lakini Simba hawakusajili golikipa mwingine, ameendelea kuaminika yeye na Jibrila Kasali. Ile imemuongezea imani. Ah, kumbe mimi nafanya nini? Naaminika. Na kweli kwa mtu ambaye hajamuona Hussein Abel, kwa sababu amemkuta tu Simba anacheza nyuma ya Musa Kamara, nyuma sijui labda ya Manula, nyuma sijui ya Kasali, anaweza kusema huyu ni golikipa namna gani. Lakini sisi ambapo tumemshuhudia akiwa Tanzania Prisons, akiwa KMC, tunafahamu. Kwanza ni shot stopper mzuri, si vizuri, na kidogo mguuni yuko vizuri. Kwa leo mimi sikuwa na wasiwasi Na yeye Hussein Abeli kucheza mechi ya Pamba Jiji kwa sababu kaishacheza hii ligi kwa muda mrefu, anaijua, sijui vizuri, lakini hofu ilishaondoka kwenye mashindano ya CECAFA. Ile ndio ilikuja kumuongezea confidence. Kwa hiyo kuumia kwa Kasari mechi ya kwanza tu ya ligi imemkuta yeye yuko kwenye momentum nzuri ya kuendelea kucheza. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi yeye kudig in kwenye kikosi na kucheza vizuri kwa confidence, na mwisho wa siku leo hii unaona hata kama hajaondoka na clean sheet, lakini hakuwa na papara, crosses zikipigwa anacheza vizuri. Sio vizuri? Yaani ulikuwa unaona kabisa kwamba Simba hawana struggling kwenye eneo la goalkeeping. Mchezaji wa pili ni Nathaniel Chilambo, man of the match kwangu mimi siku ya leo. Nathaniel Chilambo.
Nathaniel Chilambo.
Sijui wao bodi ya ligi wamempa nani. Lakini kaka, kama kuna mrithi amepatikana wa Shomari Kapombe, mimi nakwambia ukweli, basi ni Nathaniel Chilambo. Chilambo ndio mrithi sahihi wa Shomari Kapombe, na hili nilishawahi kulisema muda mrefu. Nathaniel Chilambo alikuwa hapati nafasi ya mara kwa mara kwenye kikosi cha Azam FC, sio kwa sababu ni mbovu, ila kwa sababu Azam FC walikuwa na wachezaji hawa wawili ambao wote wana kiwango kinafanana, Lusajo Mwaikenda na Nathaniel Chilambo.
Wawili.
Kuna muda msimu uliopita Florent Ibenge alikuwa anampeleka mpaka upande wa kushoto acheze. Umeona balaa hilo? Upande wa nini? Wa kushoto. Kwa kushoto na kulia pote anacheza. Sasa leo alivyopata nafasi ya kucheza, kadhihirisha kwamba anapaswa kukaa yeye ile nafasi baada ya Shomari Kapombe kuumia, na Duchu anapaswa kujifunza kupitia yeye, kwa sababu anakupa vitu hivi viwili, anakupa vitu hivi vitu hivi, anashambulia, sijui bila vizuri, ana uwezo pia wa kukaba vitu hivi, ana uwezo wa kushambulia, anapiga crosses na ana uwezo wa kufanya nini, wa kukaba, sijui vizuri.
Sawa sawa.
Huyu ni mchezaji ambaye mashabiki wa Simba wanapaswa kumwangalia kwa jicho la tatu na wadau wa mpira wa miguu. Nathaniel Chilambo, mmoja kati ya mafullback ambao wana uzoefu na uwezo mkubwa sana. Yaani anapaswa tu kuondoa hofu, ile namba anaichukua vizuri sana. Trust me, sio vizuri.
Anaichukua vizuri sana.
Alafu wa mwisho Starman na winga bora kabisa ni Libasse Gueye. Kawaambie watu.
Libasse?
Umeona?
Libasse man of the match.
Sijashangaa Libasse Gueye kuwa man of the match. Kwangu mimi ni Nathaniel Chilambo. Ila sijashangaa kumuona Libasse Gueye anakuwa man of the match. Hivi sasa Libasse Gueye ndio winga bora kwenye ligi yetu na hakuna winga yoyote kwa kiwango alichokuwa nacho anamfikia. Trust me. Sio vizuri?
Bilioni ngapi umesema?
Bilioni 10.
Thamani yake.
Kama yule Girumugisha kaenda kwa bilioni 12 sijui 10 Al Ahli Tripoli. Simba wasiwauzie hawa Waarabu makanjanja wakija. Simba wauze Ulaya Libasse Gueye ama wauzie Waarabu ambao watakuja kuleta hela ya maana. Ukimweka vizuri Libasse Gueye na akienda klabu bingwa barani Afrika akiwaka Libasse Gueye, trust me, Simba anatengeneza hiyo hela bilioni 10. Watu ni namna gani ya kuzungumza tu. Yaani hamna Simba amekosa bilioni 8. Trust me, mimi naongea kama masiara. Lakini bro, nachokwambia ni sahihi. Mimi mchezaji namwangalia ni sahihi kwa sababu soko tunalifahamu la mpira wa Afrika. Huwezi kupata winga kirahisi rahisi kama Libasse Gueye. Huyu ambaye anamkataa ni mnafiki, yeye mwenyewe anatamani kuwa naye kwenye timu yake. Libasse Gueye hakuna timu yoyote isiyotamani kuwa naye. Trust me, nenda kawaambie hivyo.
Shukrani sana bwana Kabwe.
Asante sana.